Wa pharmacy, watu wa pharmacy, naongea na watu wa pharmacy, watu wa maduka ya madawa, naongea na nyinyi, sio wote ila baadhi yenu. Unajua sasa hivi kuna tabia, unaenda pharmacy, unakuta mfamasia yupo na marafiki zako anapiga story. Wengine wamelala, wengine wanachezea simu, wengine. Kwa hiyo umeenda pale na vishida vyako, unashindwa kumwambia kwa sababu kuna watu, unajua kuna shida ndio, hata kama nini, huwezi kumwambia. Kwa hiyo unategemea yeye awaambie marafiki zako waondoke, au kama hawezi kuondoka basi twende, kuna vyumba pale, basi twende unikajielezee huko. Unamsikia mfamasi, dada unaogopa kuongea? Mbona sasa hivi hauna magonjwa ya kawaida sasa? Magonjwa sasa hivi ni ya kawaida, yote hamna jipya. Sasa hivi wewe ongea. Afu isitoshe ni wadada wenzio, vijana wenzio, si nini. Kwa hiyo kama ni vijana wenzangu, kwa hiyo niondoke pale, natembea kila kijana aliyoko pale anajua kwamba nawashwa, naumwa, anahitaji dawa za kaswende, gonorea. Ni nini sasa hicho? Kichocho, nini nini? Kila mtu ajue. Sio vizuri jamani, hiyo tabia mnatukwaza. Huwezi kuambia marafiki zako twende hiko chumba kingine. Au unakuta ndio ile ushaongea na mfamasia wako, anaenda sasa kuchukua dawa, ghafla mtu mwingine anakuja. Kaenda huko kwa sababu anaongea sana, kasahau dawa. Kasahau umemwambia unauma nini. Ndio anaambia, dada umesema UTI sugu inakusumbua. Sijui wewe ya Zuma sita. Sasa umesema nini? Ulikuwa unawashwa. Umesema hujaona siku zako. Anapayuka na kuna mtu pale mwingine mpaka wewe unasema Mungu wangu. Sasa nini jamani? Mafamasia. Zamani ilikuwa unaenda pharmacy, mnaongea na mfamasia taratibu, step by step. Akiingia mtu unanyamaza, maana kuna mtu anaweza akaingia na shida yake tu, yeye anataka dawa aondoke. Lakini mafamasia sasa hivi mnapayuka kama mpo Kariakoo. Sio vizuri hiyo tabia, we don't need that. Please. Ha? Mnapayuka, acheni kupayuka. Tunahitaji nini, tuongee taratibu mfamasia. Marafiki zako wako ambia atoke. Watoke niongee mimi na wewe, hata kama hamna ugonjwa wa kawaida, kwa nini wasikilize? Natukwaza.